To my channel. And also press this bell icon.
Mimi kwa majina naitwa Omari Suleiman Mfaume, ni afisa habari wa Istanbul Home FC na tuseme tu hii ni kwa mara ya kwanza tumepata hii fursa. Kwa muda mrefu tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Tuwashukuru kipekee kabisa Silent Ocean, lakini pamoja na Azam TV ambao ndio wanarusha mubashara mashindano haya. Sisi ni mara yetu ya kwanza na tunaamini mara hii basi tunataka tuwafundishe watu wengine kwamba sisi hii kazi tunaiweza.
Ni nini kinachowapa confidence ama kwa kuwa bingwa mtetezi Nyambaya hayupo?
Kwanza tuna timu nzuri kama mwenyewe unavyoiona. Wachezaji wanafanya mazoezi, kila mmoja aliyokuwa katika nafasi yake anajua kitu gani cha kufanya kama unavyoona uwanjani. Lakini ukiangalia, ukiachana na idara ya uwanjani, hata viongozi, kila mmoja ana nia na ari ya kwamba safari hii tunaingia sio tukashiriki, lakini tukaonyesha ushindani wetu.
Kwa mara ya kwanza mnashiriki michuano hii, hamuoni kama uchanga wenu wa mashindano unaweza ukawapa mkasababisha mkakosa experience na msifanye vizuri kwenye michuano hii?
Mimi nafikiri kwenye kitu chochote ambacho unataka kukifanya, kwanza unajifunza. Ukishajifunza unafanya na research ili ujue unaanzia wapi. Kwa hiyo tushaangalia, tumeangalia, tuna experience ya mashindano mengine ambayo yamewahi kupita miaka miwili mitatu huko nyuma. Tumeona wenzetu wanavyofanya, tumejifunza kupitia wenzetu. Sisi tunaingia, tunaenda kwenda kuonyesha ushindani na tunakwenda kuonyesha kile ambacho tumejifunza kupitia wenzetu ambao wamewahi kuanza au wamewahi kufanya mashindano haya.
Nyinyi kama Istanbul Home, ni kitu gani kipya ambacho mtakuja nacho kwenye haya mashindano?
Kwanza waelewe fursa ya mashindano haya ambayo tumeipata, tunakwenda kuitumia kutangaza biashara zetu. Sisi Istanbul Home tunashughulika na biashara za kuuza vitu vya nyumbani kwa maana mapazia, makapeti na vitu mbalimbali. Na ili kuanikiza kuongeza chachandu katika mashindano haya, siku ya Jumamosi tutakuwa na uzinduzi wa duka letu, watu watashuhudia duka ambalo tunakwenda kulizindua. Hii yote ni kuanikiza hii fursa ambayo tumeipata, na kiukweli fursa ya Ramadhani Cup ni fursa pekee ya kujitangaza sisi biashara zetu pamoja na vile ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo kwa kipekee ndio maana tunawashukuru sana Silent Ocean kwa sababu hii nafasi hatukuipata kirahisi. Timu zilikuwa nyingi sana ambazo zinakimbizana kupata nafasi hii. Sisi tumepata nafasi hii, tunashukuru tumeipata, tunakwenda kuitumia vizuri.
Kundi lenu lina Discount, lina nyinyi Istanbul Home, lina KCIJ, lina Muhimbili Hospital, lina A Energy kama nitakuwa sijakosea.
Istanbul, Muhimbili na Discount.
Linaonekana ni moja ya group gumu na kuna baadhi ya timu ni mpya kama Discount nadhani itakuwa nayo ni mpya, Muhimbili nao ni wapya. Nadhani timu kundi lenu ndio lina timu nyingi mpya. Ehe, hamuoni kama upya wa group lenu linaweza kuwa gumu zaidi kuliko maelezo, kwa sababu kila mtu anataka kujitutumua kufanya vizuri?
Kwenye kundi letu Discount na Muhimbili walishiriki msimu uliopita, lakini AJ Energies, KSIJ na sisi wenyewe sisi ni wapya, lakini nafikiri katika upya huu sisi tunaweza tukawa wenyeji kwa sababu tunafahamu umuhimu wa haya mashindano, tunajua nini dhamira haya mashindano, nini tufanye tupige hatua, na tumejizatiti kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri hawa waliokuwepo kwenye grupu na sisi wajiandae kisaikolojia. Sisi hatukuja kucheka na kima, tumekuja kuonyesha ushindani, tumekuja kuonyesha nini maana ya Istanbul Home, tumekuja kuonyesha jina letu, chapa yetu, na tumekuja kuipambania kweli, na vijana wana ari kweli kweli. Hao unawaona wanapata kwanza lishe nzuri. Kambi wanaokaa ni kambi nzuri, na uongozi wetu unafanya kila aina ya njia kuhakikisha hakuna mchezaji analalamika, ili tukatafute matokeo mazuri uwanjani.
Lakini kuna timu zimetoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa kwenye michuano hii.
Hiyo ni kawaida. Hata ukirudi kwenye mashindano yetu ya ligi kuna timu zinatoka nje ya Tanzania zinakuja kucheza na Simba na Yanga na zinafungwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, ni kama mbwembwe tu hiyo. Sisi tuna timu ambazo zipo hapa hapa, tunajiandaa hapa hapa nyumbani, tunaelewa haya mashindano sio mashindano ya kawaida. Kila mtu ameingia kwa namna yake. Zamani ukisikia Ramadhani Cup unachukulia tu kitu cha kawaida, lakini tangu udhamini wa Silent Ocean uingie, mashindano yamekuwa na hari, watu wamekuwa na ushindani mkubwa, na ukishuhudia inavyoonekana mubashara kwa kupitia Azam TV, manake ni fursa ya wachezaji wetu kujiuza, kuonyesha talanta zao, Kujiuza kwa watu wengine. Kama watatumia vizuri mashindano haya, ina maana wanaweza kujiuza kwa vilabu vingine vya daraja la kwanza, daraja la pili na hata timu za ligi kuu. Kwa hiyo sisi tumeingia, twende tukaonyeshe kwamba tunakwenda kushindana, sio tu kwa ajili ya kuwauza wachezaji wetu, lakini na kwa ajili ya kuziuza bidhaa zetu ambazo sisi kama Istanbul Home FC tunalo duka letu ambalo linasambaza hizo biashara. Kwa hiyo tunaenda kuwaonyesha burudani nzuri, lakini pia tunaenda kuwaletea na bidhaa nzuri kutoka Istanbul Home.
Bana, zungumza na mashabiki sasa wa Istanbul Home.
Tuwasii tu wajitokeze kwa wingi. Hizi mechi zinakwenda kuanza mwezi wa tatu, wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakwenda kuonyesha burudani ya kipekee, hatutoangusha. Waje kwa wingi JK Park, waje kushuhudia burudani inayotoka hapa Istanbul Home.
Ni timu gani unatamani kukutana nayo, yani kwenye mashindano yote kwa ujumla?
Mimi timu ambayo natamani sana kukutana nayo, natamani kukutana na moja ya timu kati ya Silent ama K4 Security.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua katika udhamini wa haya mashindano hizo ndo timu ambazo zinaogopeka sana. Kwa hiyo lazima sisi tujizatiti kukutana na mkubwa ili tupige hatua. Kwa hiyo tuna malengo, tunataka kuonyesha ushindani, tunaamini tutafika mbali.
Hapa tuko na mwalimu wa Istanbul Home ambaye tumemkuta kwenye maandalizi ya timu yake. Atatupa baadhi ya vitu ambavyo yuko navyo na matarajio yake kuelekea mashindano ya Ramadhan Cup. Mwalimu, habari yako na wanakufahamu kwa jina gani?
Salama, mimi najulikana kwa jina la Yusuf au Yusuf Shifter. Wengi wanapenda kunifahamu kama Shifter.
Mwalimu, tumekukuta kwenye maandalizi. Inaonekana maandalizi yako ni makubwa sana. So far mpaka sasa yakoje na maendeleo ni kiasi gani?
Alhamdulillah, kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, maandalizi mazuri japokuwa hatujaanza kwa muda mrefu zaidi, almost tuna kama wiki ya tatu, lakini sio maandalizi mabaya. So far tulipotoka mpaka tulipofika tunaanza kupata mwangaza wa timu. Timu nilivyoikuta tumeweza kuitengeneza taratibu mpaka hapa tulipofikia, mwangaza mzuri upo. So maandalizi mazuri alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kuelekea kwenye mashindano tutafanya vizuri kulingana na maandalizi tuliyoandaa.
Uongozi wa Istanbul umefanya usajili na kuna baadhi ya wachezaji tunaona wamepita kwenye madaraja mbalimbali ya ligi zetu za Tanzania bara. Ulikuwa sehemu ya usajili huu?
Somehow, lakini japokuwa nimepewa timu nikiwa nimeshachelewa, wameshaanza kufanya usajili kwa asilimia takriban 70, ila nilipofika mimi nikajazia jazia almost kwa asilimia 30 zilizobaki, lakini so far hawajafanya usajili mbaya, walifanya usajili mzuri, wameleta wachezaji wenye viwango vizuri, experience pia wachezaji wao pia wana experience ya Ramadhani Cup. Kwa hiyo timu sio mbaya, obvious timu nzuri na maandalizi yatasaidia kutengeneza kitu kizuri zaidi.
Msimu wa kwanza kwenye mashindano ya Istanbul kwao ni msimu wa kwanza, ndio mara ya kwanza wanashiriki. Ni nini ambacho tutegemee kama mwalimu? Ni kwenda kujifunza kwa ajili ya kujiandaa na michuano ijayo ama ni mnakwenda kushindana?
Obviously unapoenda kushiriki katika mashindano huwezi kujifunza. Kujifunza ni neno ambazo tunatumia kwa kujificha kwenye kivuli kingine, lakini tunapoenda kwenye mashindano tunaenda kushindana na tunaandaa timu kwa sababu ya mashindano. Hatuendi kujifunza, tunaenda kushindana. Kwa hiyo tuko kikazi na tunaenda kupambana kwa sababu ya kufika hatua nzuri. Na ipetengeneza timu yangu kama itapata matokeo mabaya labda finali.
Nini ambacho kinakuaminisha hivi?
Mipango na timu yangu ninavyoiona. Obviously sijisifii, lakini najua na experience na ligi na mimi mwenyewe pia ni mwalimu ambaye najua nini nakifanya.
Umesema una siku chache, lakini kuna timu zinaonekana zimeanza maandalizi muda mrefu. Kama tumejaribu kutembea kwa Ritaji na wamesema kabisa wao wanaenda kuweka camp Mombasa. Hauoni kwamba muda wako mfupi unaweza kusababisha timu isifanye vizuri kwenye michuano?
Shida ni uelewa wa wachezaji. Unaweza nikaingia kambini au nikaingia kupokea timu kwa muda mchache na vile ambavyo ninavi approach kwao wakavichukua na wakavielewa wakavifanyia kazi, hiyo itazaa matunda zaidi. Unaweza ukakaa na kuandaa timu kwa muda mrefu, lakini kama wachezaji wako wakiwa uelewa wao mdogo, wavivu mazoezini, hawajitoi, hawajitumi, itakuwa ngumu wao kupata matokeo. Lakini so far naiamini timu yangu, ndio maana hata kwa muda mchache nilopewa na ninapoelekea mpaka Ramadhani mashindano yatakapofika, nitakuwa niko mbali, naweza kushindana kaka. Siendi kushiriki, naenda kushindana.
Mwalimu, toa ahadi sasa kwa mashabiki wa Istanbul. Wape ahadi, wanatamani kusikia ahadi kutoka kwako.
Nikisema ni ahidi nitakuwa mtabiri tambi tambi, lakini wategemee mazuri, wategemee mazuri. Tusiahidi moja kwa moja, tegemee mazuri. Ninavyojiamini mimi na iamini timu yangu, nimesema si kwamba nitapata matokeo mabaya, labda finali.
Asante sana.
Mimi naitwa Alwi Sharifu, Ni meneja wa timu ya Istanbul. Kwanza tunashukuru Mungu tumepokea wito mkubwa kutoka kwa Silent Ocean kwa sababu wao ndio waanzilishi wa mashindano haya, na sisi kama Istanbul tumeona ni chachu kupitia mashindano haya kwa ajili ya kuweka afya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naamini tutaleta upinzani mkubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashindano ya Silent Ocean Ramadhan Cup yameendelea kuwa na msisimko mkubwa. Wewe kama meneja ndio tunasema wewe ndio team sasa. Timu yenu imejipangaje? Usajili, wachezaji mlionao wana level gani ya kuweza kuwafikisha nchi ya ahadi?
Sisi tumeangalia Ramadhani Cup ya mwaka jana, tumeona jinsi timu zilivyokuwa zimejipanga, na sisi madhumuni yetu kuingiza Ramadhani Cup hii Istanbul Home, tumeona mapungufu ya timu zilizopita. Kwa hiyo sisi tumejijaza chachu na tumepania msimu huu inshallah kufanya kila liwezekanavyo ili tulete upinzani na ikiwezekana tuchukue kombe lenyewe.
Nini ambacho kinawavuta? Ni confidence kiasi gani mnaipata kusema haya maneno ambayo kwamba mnakwenda kuchukua kombe?
Tuna timu nzuri, ukiona kama hivyo wachezaji, tuna timu nzuri, tumesajili wachezaji wazuri wenye experience nzuri. Yani kila eneo tulioamua kulichagua, basi tumeamua kuchagua wachezaji wenye ushindani wa hali ya juu.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao nimewatazama wanaonekana wamepita mpaka ligi kuu yetu ya Tanzania bara. Ni nini kiliwavuta kwa hao wachezaji nyinyi kwenu?
Hao unaona waliocheza ligi kuu ni wachezaji ambao sisi tumekuwa nao mtaani. Kwa hiyo tumewachukua ili waje kuongeza chachu katika timu yetu ya Istanbul, na naamini watakuja kuongeza ukubwa na ile mashindano tunavyotaka sisi.
Tutegemee Istanbul mnakwenda kufanya maajabu ya namna gani?
Sisi tumejipanga, dhamira yetu ni kuchukua kombe, sio kwenda kushiriki. Dhamira yetu ni kupambana kufikia malengo yetu ya ahadi tuliojiwekea.
Sasa zungumza na mashabiki wa Istanbul Home, wanataka kutamani kusikia ahadi ya nyinyi viongozi kuelekea mashindano haya ya Ramadhan Cup.
Sisi kama uongozi wa Istanbul, kwanza tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa uongozi wa Silent Ocean, na pili tunatoa shukurani za dhati kwa kila aliyeshughulika nasi kufanikisha jambo hili. Kikubwa tunawaomba mashabiki zetu waliokuwepo Kariakoo, waliokuwepo Ilala, waliokuwepo Magomeni kuja kupambana na sisi kwa ajili ya malengo ya timu, kwa ajili ya kushinda, kwa sababu sisi tumejiwekea dhumuni letu ni kuchukua ubingwa na sio kuja kushindana. Kwa hiyo tunaomba mashabiki watuamini, na tunapokuwa tunacheza basi waje kutushangilia kwa hali zozote, ili mradi timu yetu ipate kufanya vizuri.
Meneja, umetoa ahadi kwa timu. Sasa nyinyi Istanbul ni company, ni business company ambayo inajishughulisha na biashara. Kwanza tukianza, watu wanatamani kujua Istanbul wanajihusisha na nini na wanaweza kupata nini kutoka kwenu.
Nashukuru sana. Sisi Istanbul tunashughulika na masuala ya mapazia na mashuka na vitu vyote vinavyohusu masuala ya home. Yaani vitu vyote mnavyotaka kuhusu masuala ya home vinapatikana Istanbul.
Watu wakitaka kuwapata sasa, mimi nataka kuja dukani kwenu, na kuja wapi?
Sisi Istanbul tunapatikana mtaa wa Tandamti na Livingstone. Inshallah Jumamosi tunatarajia kufungua duka letu kubwa sana ambalo litakuwa limejaza titi la kila bidhaa ambayo inatakiwa kufunguliwa.
Meneja, tuambie sasa, mimi niko mkoani, nahitaji kupiga simu kutoka kwenu ama nahitaji kupata kujua vitu vyenu. Mna mitandao ya kijamii? Na kama mna mitandao ya kijamii mnapatikanaje na mawasiliano yenu kwa ujumla?
Sisi Istanbul kwenye social media tunapatikana kwa jina la Istanbul Home. Namba zetu za simu ni 0714 444 444 47. Namba yetu ya simu.
Asante sana. Nyinyi kama Istanbul ni timu ngeni kwenye mashindano. Kwanza kapteni, tuambie jina lako na maandalizi yenu sofa mpaka sasa yakoje?
Shukran. Napenda kutanguliza jina langu, naitwa Rajab Sal Muhammad. Si ndo mara yetu ya kwanza kushiriki. Alhamdulillah tumeweza kuomba fursa kwenye mashindano na tumepewa fursa hiyo. Na timu kama unavyoiona ndo tupo hapa kwenye maandalizi, tunaendelea na maandalizi ili tuende tukapambane inshallah.
Wewe kama kapteni, ukiwa unazungumza na wachezaji wako, mnaelekea michuano hii, nyinyi ni timu geni lakini mna wachezaji ambao wana experience, wamecheza hii michuano na wana uzoefu wa namna moja ama nyingine, huwa unazungumza nao nini?
Kila siku hatuchoki kupeana motisha katika mazoezi, hata friend match ambazo tunazocheza. Hivyo tu.
Mwalimu ameniambia mna wiki 3 sasa mko kwenye maandalizi. Wenzenu wana mpaka mwezi, mwezi na nusu kwenye maandalizi haya. Hamuoni kwamba uchache wa maandalizi yenu unaweza kuwa sababu ya kutofanya vizuri kwenye michuano?
Kweli, lakini tulikuwa tunajaribu kutafuta wachezaji kipindi hicho ambacho hatujaweza kuungana kwa pamoja. Ndio maana ukaona tumechelewa sana kuanza mazoezi. Lakini alhamdulillah tunaendelea kufanya mazoezi kwa kila siku na tunaamini tutafanya vizuri katika mashindano.
Mashabiki wa Istanbul Home wanatamani kujua mna wachezaji wa namna gani na wanaweza kufanya kitu gani kwenye michuano.
Tuna wachezaji wa kila aina. Kila aina ya wachezaji sisi tunao na tunataka tuwaje kwenye mashindano watatuona, na kila timu ina washabiki wake. Kwanza mimi nina mashabiki wangu akiwepo Sanga, Sheva, Lilnas, wote wana mashabiki zao. Sasa kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri na tutaonyesha ambacho tulichokuwa tunatarajia kukifanya.
Nyinyi kama Istanbul Home, ni ahadi gani mnaweza mkaitoa kwa mashabiki?
Ahadi anayotoa ni Mungu, lakini sisi tunataka tufikie malengo ya kufika finali inshallah. Kama tukijaliwa kufika tutafika. Kama Mungu hajatupangia basi inshallah ndo tutapofikia ndo hapo hapo inshallah.
Asante sana.
Asante.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.